Wa Nyanga Sports TV, kama ilivyo ada, huwa tupo katika viwanja vya Mau kukupa mwendelezo wa matokeo ya ligi ambayo yanaendelea katika viwanja hivi, na leo tumebahatika kukutana na mchezaji wa timu ya Chuoni ambaye amebahatika kushambulia nyavu za Mafunzo. Mchezo wa leo umewakutanisha Chuoni dhidi ya Mafunzo na mchezo huu umelazimisha kutoka sare ya goli 1-1. Tupate nafasi ya kumsikiliza mfunga goli huyu ambaye alitanguliza kufunga goli ama kuzishambulia nyavu za Mafunzo. Habari yako?
Nzuri.
Jitambulishe jina lako kwa kamili.
Kwa jina naitwa MUNDHIR ABDALLAH maarufu Diara.
Mundhir, kwenye msimu huu wa ligi kuu ya Zanzibar una magoli takriban 4 au 3, likiwa hili na leo la 4. Umejipangia kufikisha magoli mangapi?
Katika timu yangu nimejipangia kufikisha magoli takriban 15. Yaani mechi zote zilizobaki hapo nifunge kwa uwezo wake Mungu inshallah.
Sawa, nikushukuru sana.
Inshallah, asante.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, tumetoka kumsikiliza Mundhir ambaye leo ameweza kuifungia goli moja timu yake ya Chuoni, ambapo kama ulivyomsikia alivyosema kwamba anataka kuifungia timu yake takriban magoli 15 kwa mechi hizi ambazo zilizobakia ni takriban mechi 6. Na hapa katika uwanja wa Mau leo zimekutana timu mbili, ni kati ya Mafunzo dhidi ya Chuoni, na timu hizi mbili leo zimelazimika kutoka sare ya goli 1-1. Mimi ni Hafidhat Ali, nyuma ya kamera nipo na Lucho.